Karibuni sana, karibuni sana ndugu. Leo kama mnavyoona tuna mgeni mmoja muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu leo tunazungumzia maisha ya upadri, na hapa tunaye padri ambaye nafahamiana naye, wote ni watu wa Kigoma, lakini vile vile padri huyu anafanya mafunzo yake vile vile kupitia katika YouTube, ambapo nitakuomba wewe uweze kupata na wewe wasaa kupitia YouTube channel yake ambayo ni Libe TZ au Headquarters of Learning. Nitakupa link katika video hii hapa. Karibu sana padri.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Boniface Makulilo, asante sana.
Kwanza ungeweza kujitambulisha wewe ni nani, na hapa tunapoongea tuko mkoa gani? Watu wasije wakasema kwamba tuko Marekani tunaongea, alafu tuna machungwa, miti machungwa jirani hapa kibao.
Aha, kwa majina naitwa Padre Simon Liberio wa Jimbo Katoliki la Kigoma na ni mmiliki wa YouTube channel inaitwa Libe TZ. Nimefurahi sana kukutana na ndugu yetu Boniface Makulilo, Mr. EBM. Mimi ni Padre Simon Liberio, nimezaliwa au nilizaliwa Kigoma, wilaya ya Kibondo, parokia ya Mabamba. Yeah.
Kwanza kwa haraka haraka tuanze tu, umekuwa padri kwa miaka mingapi sasa hivi?
Kwa mwaka huu 2021 nimetimiza miaka 6 sasa, miaka 6 ya upadre ndio.
Miaka 6. Kwa hiyo umeshakula chumvi nyingi ya upadri.
Nimeshakula chumvi.
Ngoja nikuchekeshe kitu kimoja.
Naam, naam.
Nakumbuka wakati nimepata komunio kwa mara ya kwanza, obviously tulikuwa tunaenda kutumikia kanisani, ila niliongeza idadi ya misa za kutumikia.
Yeah. Ndio.
Natumikia misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu, ili nikomunike kila.
Ya, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwa hiyo umeshatoa baraka nyingi sana kwa muda wa miaka 6.
Nimeshabatiza wengi, kwa hiyo nimekaa parokia nyingi. Baada ya upadirisho tu nilipangiwa parokia ya Kasangezi. Hapo ndipo nilipokuwa kama paroko msaidizi. Baadaye nikahamishwa nikapelekwa seminari ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo kama kaimu Gambera kwa mwezi mmoja na siku 8. Na baada ya hapo nilienda Kalinzi kama paroko, nikakaa kama paroko mwaka mmoja na miezi 6.
Ndio.
Baada ya hapo kulikuwa kuna uhamisho tena, nikahamia parokia ya Muhinda. Hapo nilikaa miaka 2 na nusu, na baada ya hapo kukawa na uhamisho tena, nikaelekea parokia ya Nguruka, nikakaa miezi 4, na baada ya kutoka hapo nikaenda parokia ya Sunuka. Nipo parokia ya Sunuka, wanaita kusini, Mvuvumoni mwa ziwa Tanganyika.
Ndio.
Ndio.
Kwa mtu ambaye hafahamu, inachukua miaka mingapi tangu ulivyoanza preform 1?
Ndio.
Nafahamu ulianzia preform 1 Ujiji seminari, na mimi nilisoma seminari ya Ujiji, lakini miaka tofauti tofauti. Kuanzia pale maisha yanaendaje mpaka kufikia upadri?
Yeah.
Ulivyomaliza seminari St. Joseph, preform 1 mpaka form 4. Baada ya pale mtu anapitia hatua zipi mpaka kuja kutunukiwa kupewa upadri, daraja la utakatifu la upadri?
Aha. Aha. Basi Mr. EBM, ningeanza tu kwa ufupi kwamba unapokuwa mtoto mdogo, yani kabla unapofika darasa la 5, maanake hapo tutakuwa tumeruka kipengele hiki ni cha muhimu sana.
Ndio.
Sasa kuna wengine wanaenda seminari kutafuta elimu tu, Huenda na wewe ni muhanga wa hayo. Umesoma seminari sasa. Niseme tu kwamba unapofika darasa la 5, kwanza kabla ya darasa la 5, Kanisa Katoliki lina utaratibu wa kuwalea watoto. Tunaita shirika la Mtoto Yesu.
Ndio.
Mtoto wa Mkristo yeyote anapaswa kuingia, yani analazimika, sio anapaswa, analazimika kuingia katika shirika hilo la Mtoto Yesu. Wale watoto wanaocheza cheza mbele pale na wanaimba, wanasoma masomo, basi wanafundishwa mambo mengi kama sala. Kwa hiyo unapokuwa pale darasa, unapokuwa mtoto mdogo katika kiwango mbalimbali, miaka 6, 7, 8, huyo ataingia shirika la Mtoto Yesu na wataambiwa kwamba darasa la 5 kati yenu ninyi wanashirika la Mtoto Yesu, mkifika darasa la 5 mwandike barua za maombi kujiunga na seminari. Kwa hiyo darasa la 5 wote watoto wa Kikristo wa Katoliki ambao baba zao wana ndoa, sio swala tu la kuwa Mkatoliki, lakini je, mna ndoa?
Ndio.
Kwa hiyo hawa watoto wataandika barua ya kujiunga na seminari. Barua inaandikwa kwa nani? Barua inaandikwa ikielekezwa kwa paroko. Paroko au padre aliyeko pale parokia atahifadhi nyaraka zile ili yule mtoto atakapofika darasa la saba aweze kuandika mtihani wa darasa la saba. Kwa hiyo kama haukuwahi kuomba ukiwa darasa la tano, haumo.
Yaani baada ya kipaimara kawaida.
Yes, yeah. Una lazima uwe na kipaimara. Hiyo ni pointi kubwa sana.
Yeah.
Maanake tulikuwa tunawashangaa wakati fulani tunaambiwa amefika seminari lakini hajapata kipaimara. Kwa kama haujapata kipaimara, maana yake kuna uzembe humu, utakuja kutusumbua huko.
Na baada ya kufika seminari
Baada ya kufika seminari, basi kuna form 1 au kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Basi watakulea katika misingi na maadili ya kumwandaa padre, katika maana kwamba chochote kile kitakachoweka mashaka juu yako wewe mseminaristi au mseminari mdogo na mahusiano labda ya kike ya watoto wa kike au barua mbalimbali hizo zinazoashiria vitu fulani kama vya kindoa ndoa, hauna nafasi pale seminari.
huna wito. Una wito mwingine wa kuwa wa ndoa.
Una wito wa ndoa, lakini sio wa upadre.
Yeah, kwa mimi na wito wa ndoa, ni baba wa ndoa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo umetumia miaka mingapi mpaka kufikia kuwa padre?
Baada ya tuseme kuanzia form 1
Anzia ya form 1 au pre form 1, ya ni miaka mingapi umechukua sasa?
oh yeah, pre form 1 yeah. Sasa kimsingi kwa kweli tunaanza kuhesabu majiundo ya upadre kuanzia nyumba ya malezi, mtu anapomaliza kidato cha sita, isipokuwa ni njia zipi zilizo sahihi ambazo tunamwandaa padre wa kesho ambaye atakuwa ni padre kweli amefundika.
Ndio.
Kwa kweli tunaanza pale pre-form 1 malezi yanapoanza au seminari, ni miaka 4. Tuseme tulikuwa tunasoma pre-form 1 wakati ule mwaka mzima.
Ya mitano.
Kwa hiyo mimi nimesoma miaka 5 elimu ya sekondari, yani pre-form 1 mpaka form 4 miaka 5, halafu unachukua miaka 2 ya form 5 na 6.
Kwa wewe 5 na 6 unaenda kusoma seminari gani?
Nilisoma form 5 na 6 nilisoma Itaga Seminari Tabora, ya seminari ya Mtakatifu Karoli Borromeo Tabora.
Okay.
Na maanake miaka 7 hapo.
Baada ya pale
Halafu baada ya hapo kuna mwaka mmoja unaitwa formation, wengine wanaita information year, ni formation year, yani mwaka wa malezi.
mwaka mmoja. Hata mimi tunasema information ni formation.
Information ni makosa, formation, to form, to mold, mwaka wa matengenezo, namna ya kukaa, namna ya kuongea, namna ya kula, hata namna ya kula ndio, hata namna ya kula vipande vinavyokuwa vitano vya nyama, finyango zile.
Na ya kula nafahamu hiyo ni muhimu mno.
Usiseme leo nina hamu ya kula nyama, sasa nizoe vyote, wengine mtakula baadaye. Hapana. Kwa hiyo formation here tunasema table manner. Kwa hiyo namna za kuongea, kuzungumza, kuishi maisha ya jumuiya, na hapo kuna kitu kusikiliza, moyo kusikiliza pia ni sayansi pia, kumsikiliza mtu, kumwelewa, lakini tunaita general human formation.
Kusikiliza vile vile.
Hicho kitu ukipigia mstari, kuna kitu tunaita malezi fungamano. Malezi fungamano, integral formation, maana yake ni malezi ya kiutu, halafu malezi ya kiroho. Maana yake huwezi kuwa padre kabla hujawa na utu, unapaswa wakutengeneze uwe na utu. Malezi ya kiutu, malezi ya kijumuiya, halafu malezi ya kiroho, malezi ya kiakili. Maana yake utajifunza sala mbalimbali za Kilatini, nyimbo mbalimbali, kama ni wakati wa kujifunza hata vinanda, nota, ndio wakati huo kusoma Kigiriki, Kilatini vichache vichache, wala utaweza kujifunza ni muda huo. Kwa ufupi ningesema muda baada ya formation hapo unaenda sasa seminari kuu. Seminari kuu katika maana kwamba unaanza masomo ya falsafa au philosophy. Baada ya philosophy, maana philosophy unasoma miaka 3, yani philosophy 1, philosophy 2, philosophy 3.
Seminari kuu ni miaka mingapi?
Kwa hiyo ni miaka 3 unajumlisha na ile ngapi? 7, tuseme 8 ile, alafu unajumlisha 3 inakuwa 11.
Alafu kuna miaka mingine
Na hapo unazungumzia ni kama vile level ya Segerea au unazungumzia hiyo hapo ni zile level za Kibosho
hizo ni level za Kibosho, na mimi nimesomea Kibosho seminari no juu zaidi.
au Kipalapala? Kipalapala bado ni juu zaidi. Hapo
Kwa hiyo level ya Kibosho seminari kuu ni Ntungamo iko Bukoba, alafu nyingine iko Peramiho, japo Peramiho wameunganisha, kuna filosofia na teolojia pale kwa ujumla.
ndio
Basi tungesema hivi, na nyingine ziko za mashirika mbalimbali pale Arusha, Usaliva na kwingineko. Kwa hiyo miaka 4 unajumlisha miaka 8, unapata jumla karibu miaka 11. Japo kimsingi tuna hesabu miaka ya kusomea upadri kuanzia formation pale, unaona
kuanzia formation. Haya, kuanzia formation ni mwaka mmoja formation, miaka 3 filosofia, alafu baada ya pale miaka 4 ambapo ndio seminari kuu teolojia, ambapo baada ya pale sasa unaenda mwaka wa kichungaji, mwaka mzima.
philosophy ndio miaka 4 teolojia. Kuna mwaka mwingine wa kichungaji, mwaka wa tembea kwa usalama unaitwa nenda na usalama.
Mwaka wa kichungaji ni mwaka mzima, ukimaliza ndio unapata daraja la ushemasi.
Ya, na unakaa miezi 6.
Sasa baada ya daraja la ushemasi, kwa watu ambao wafahamu sasa, nazungumzia utaalamu wangu mimi, kuna ushemasi wa aina mbili.
Ya, ndio. Wala uko karibu na kanisa kwa sababu ya, ndio.
Ushemasi ambao mtu anaenda kuwa padri tunaita ni transitional deacon, ambao unaenda kupitia pale.
Uko vizuri. Kumbe kukaa karibu na kanisa kuna kusaidia jimbo ya ya ndio.
Mimi hapa na padri nipiga chetezo hapa, mimi ubali unanifikia hadi hapa.
Ndio.
Alafu kuna ule ushemasi ambao unakuwa ni maisha yako yote ni shemasi, ambao ni permanent deacon, ambapo kama ukiwa umeoa unaruhusiwa, lakini Afrika huko sana huo, Marekani upo.
Afrika ndio na Ulaya.
Lakini mfano kama mke wako akifa huruhusiwi kuoa milele. Ndio tofauti yake. Nilifuatilia masharti kabla kipindi fulani, kabla nije kuangalia kama mbeleni naweza kaja kurudi katika njia nyingineyo. Sasa kwa hiyo ni muda mrefu. Wewe wakati unakupa daraja la ushemasi walikupatia katika kanisa gani? Hili la Kigoma mjini au walikupea ushemasi wapi?
Ushemasi ulifanyika seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo pale, na tulikuwa mashemasi wawili, mimi na Padri Baraka Luvakure ambaye ni paroko sasa wa mfupi yuko ni paroko sasa Kiganza kwa sasa.
Iterambogo. Namfahamu sana, si yule mdogo mfupi mfupi. Sijaona naye muda mrefu. Mara mwisho kuonana naye ni wakati mlikuja, ulikuwa naye kama siku mkuja hapa, mlikuwa kwenye formation.
Ya kuna wakati fulani ndio tulikusalimia na ni karibu Kiganza tu
Yeah. Yeah, Kiganza dakika chache.
dakika chache.
Na nimeshafika sana parokia ya Kiganza mara kwa mara kipindi hicho tunaenda na mapadri.
Aha. Okay.
Tunaenda kula machenza, tunafanya nini pale parokiani.
Yeah. Yeah, kwa hiyo nilipata, ilikuwa tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2015.
Yeah. Na baada ya pale, baada ya ushemasi ndio unakaa miezi 6 ndio unakuja kupata upadri.
Upadirisho nilipata tarehe 1 mwezi wa 11 2015. Tunaona mwezi wa 4 na mwezi wa 11 kuna miezi 7 almost kama.
Yeah. Na wewe ulipatia kwenye parokia yako ulikuzaliwa, ulifanya upadri ulipewa katika kanisa gani?
Ilikuwa ni bahati kweli, nilipadirishwa parokia ya nyumbani. Ya nyumbani.
Vizuri sana.
Kwanza kulikuwa na mchakato tuseme na mpango wa kila mmoja apewe apadrishwe parokia yake, yani Father Baraka apadrishwe parokia yake ya Kabanga, alafu mimi Mabamba. Lakini mambo yakawa mengi, ratiba za kijimbo na sababu nyingi, basi zikafanya kwamba Mhashamu Baba Askofu wetu Joseph R. Mlola basi akatutangazia kwamba upadirisho utafanyika Mabamba, ambapo ndiko ninakozaliwa mimi, ni wa Mabamba, mzaliwa wa Mabamba.
Vizuri sana.
Asante.
Tuelezee siku ambayo unakuwa padri, unawekewa mikono, unapakwa mafuta yale pale. Ilikuwa ni siku ya namna gani kwako kama kibinadamu tunavyoona hivi, lakini ile kiroho ulikuwa na spirit ya namna gani siku ile pale? Je, usiku ulilala kwanza na ulipata usingizi? Na ile siku ile ambayo umepewa ule upadrisho, ile usiku unaenda kulala, sasa leo unalala kwa mara ya kwanza kama padri, baada ya miaka yote ile pale, wito wako na kila kilichokuwa unakifanya kimetimia siku ile pale. Ilikuwaje siku hiyo?
Oh, asante sana. Kwanza nikwambie Mabadiliko yanaanza tu unapokuwa shemasi. Kwanza kuna uteuzi, shemasi mteule, ile ibada inavutia kweli, alafu unakuwa shemasi, ndio unakuwa shemasi kamili. Unapokuwa shemasi, unaposema kamili simaanishi kuna shemasi nusu, na maanisha kuna aliyelala ameteuliwa, sasa kesho yake wanakudarajisha unakuwa shemasi. Kwanza ukumbuke kwamba katika daraja ya upadre kuna daraja ya ushemasi, kuna daraja ya upadre, kuna daraja ya uaskofu. Hii ni daraja takatifu, tunaita daraja takatifu ya upadre, lakini ina hatua tatu au ngazi tatu. Kanisa linataja ushemasi, upadre na uaskofu. Kwa kweli kwanza unapokuwa shemasi unakuwa karibu na mapadre. Kwanza unavaa kipadre, unavaa Roman collar, Unavaa Roman collar na kwa kweli unajisikia upadre unakaribia sasa.
Ndio, ndio.
Unajisikia padre kabisa, kwa sababu kwanza utaweza kama shemasi, utaweza kufungisha, kubariki ndoa kama shemasi, japo kanisa linapendelea pawepo na misa takatifu, kwa sababu shemasi hawezi kuadhimisha misa takatifu katika maana kwamba ni mapadre wateule. Na siku ya uteuzi tuseme siku ya uteuzi wa upadre, kama siku yako, kuna vitu vichache vinafanyika. Kwanza unakiri kanuni ya imani kwamba unasadiki kwa ni mapadre wateule. Na siku ya uteuzi tuseme siku ya uteuzi wa upadre, kama siku yako, kuna vitu vichache vinafanyika. Kwanza unakiri kanuni ya imani kwamba unasadiki kwa katika kanisa moja hivyo, lakini pia utaweka viapo vya kuishi useja, maisha kutooa wala kujishughulisha na pilikapilika za familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipolala sasa, tunasubiria masaa. Kwanza sikusinzia yani. Na mimi kwa sababu napenda kusoma vitabu niliusukuma muda. Nililala ila sikusinzia. Unajua ni vitu viwili, kulala na kusinzia. Yeah, kwa hiyo tulisubiria siku hiyo kwa hamu, na uzuri wa bahati tulilala majirani na Father Baraka. Karibu kila mmoja labda anauliza yuko hai, ni mzima huko, anasubiriaje siku hiyo ya upadre. Na sasa ilipofikia ile asubuhi, misa takatifu tukajiandaa kama kawaida. Nakumbuka kitu kikubwa katika siku ya upadrisho wangu, nilitoka kwa jasho nyingi, jasho nyingi. Nilikuwa na leso kama tatu, lakini cha kushangaza wakati tunapo katika madhehebu ya, au unaposema madhehebu na